Sahau swala hilo maishani mwangu, kwa sababu licha ya dhamira njema ya Mzee Mkapa, swala hilo liliniletea matatizo mimi binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia, na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri, na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu." Baada ya hapo nikapewa ulinzi, nikaendelea kuchapa kazi. Katika tukio hili nilimwona Mzee Mkapa kuwa ni mtu anayekupa matumaini hata kama wewe mwenyewe umekata tamaa. Mzee Mkapa, nakushukuru sana. Nimejifunza kutokuwasifu wateule wangu hata kama wanafanya mazuri mengi, kwa sababu ninajua yasije yakawapata yaliyonipata mimi baada ya wewe kunisifu. Lakini hata hivyo, saa nyingine ninashindwa, huwa ninawasifu, baadaye nakwenda kukumbuka hayo yaliyonipata. Kwa hiyo nimeona niliseme hili, najua halijazungumzwa mahali popote, lakini kwa sababu leo ni siku yako Mkapa, nimeona na mimi niyaseme haya yaliyonipata, ambayo kwa furaha yako na upendo wako kwangu nilipata madhara fulani, pamoja na kwamba Mungu alinisimamia. Asante sana kwa kuniamini Mzee Mkapa. Jambo lingine ambalo siwezi kumsahau Mzee Mkapa ni wakati wa harakati za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kama mnavyofahamu, kipindi cha kampeni kinapofika, kila mwenye nia ya kugombea nafasi fulani ya uongozi huwa anawatafuta watu ambao anaamini watamuunga mkono. Mimi pia kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 nilifanya hivyo. Nilikwenda kwa Mzee Mwinyi, nilienda kwa Mzee Mkapa na nilienda kwa Mzee Kikwete. Kwa kuwa leo ni siku ya Mzee Mkapa, naomba mniruhusu niwaeleze kilichonipata kwa Mzee Mkapa nilipokwenda kumweleza nia yangu ya kutaka kugombea urais. Kwanza kabisa, wakati mimi nataka kwenda kwa Mzee Mkapa, nikagundua kuwa wagombea wenzangu karibu wote wa CCM walikuwa tayari wameshaenda. Hapa ikanikumbusha historia kwenye Biblia ya Isaka na Yakobo. Hata hivyo sikukata tamaa, nami nikaenda na kumweleza Mzee Mkapa kuhusu dhamira yangu ya kutaka kuwania urais. Kwa dakika kadhaa Mzee Mkapa hakunijibu kitu. Na unajua unapoenda kwa mtu unaeleza halafu hakujibu kitu, psychologically unaanza kujiuliza, je, umefanya nini? Unajuta saa nyingine hata kwenda kumuuliza hiyo issue. Lakini baada ya kitambo kidogo kupita alinijibu. Nakumbuka maneno yake na nukuu, "John, kamtangulize Mungu. Kama dhamira yako itakubalika na Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Kinyume chake hutaweza, haitawezekana." Mwisho wa kunukuu. Kusema kweli nilichanganyikiwa kidogo, nisielewe anamaanisha nini, kwa sababu binafsi nilitarajia atasema ataniunga mkono au la.
Lakini akaniacha kwenye mataa hivyo. Hata hivyo nikachukua ushauri wake wa kumtanguliza Mungu na hatimaye nikachaguliwa kuwa rais wa awamu ya 5 wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana Mzee Mkapa. Namshukuru sana Mzee Mkapa, na kwa ujumla naweza kusema kuwa kwa kipindi kifupi nilichomfahamu nimeweza kugundua kwamba Mzee Mkapa ni mcha Mungu na ni mtu mwenye kumtanguliza Mungu kwenye masuala yake mengi. Ni msomi mzuri, ni mtu mwenye kujiamini, ana msimamo na anayejua mwelekeo anaoutaka. Ana upendo wa kweli na sio mnafiki, mtulivu kwa mambo ya kitaifa, mzalendo, mwanafunzi mwadilifu wa sera na falsafa za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na pia ni mwanadiplomasia mzuri. Wakati wa uongozi wake nchi yetu ilipata mafanikio mengi makubwa, ikiwemo kusamehewa deni la dola za Marekani bilioni 3 kati ya dola za Marekani bilioni 7 chini ya mpango wa HIPC uliosimamiwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Mapato ya serikali kwa mwaka yaliongezeka kutoka dola za Marekani 612 na 587 mwezi Disemba 1995 hadi kufikia dola za Marekani milioni 1,796,862 mwezi Disemba 2005. Aidha, wakati wa Mzee Mkapa anaingia madarakani, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa inatosheleza mwezi mmoja, lakini wakati anaondoka aliacha hazina ya kutosheleza miezi mitano na siku 3. Mzee Mkapa pia alifanya jitihada kubwa za kuondoa umaskini nchini kwa kuanzisha programu mbalimbali ambazo zingine zimetajwa za kuondoa umaskini, ikiwemo mkakati wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini Tanzania MKUKUTA, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA, pamoja na mifuko ya kusaidia kaya maskini Tanzania Social Action Fund TASAF, ambao ulisaidia kupunguza umaskini. Zaidi ya hapo, mzee alijitahidi sana kuimarisha miundombinu kama ambavyo tayari nimeeleza, pamoja na kuanzisha TANROADS na pia kuboresha huduma za jamii ikiwemo elimu kwa kuanzisha programu ya maendeleo ya elimu ya msingi na sekondari PEDP na C na SEDP ambazo zilisaidia kuongeza idadi ya wanafunzi wa shule za msingi kutoka milioni 4.8 mwaka 1995 hadi kufikia milioni 7.5 mwaka 2005. Aidha, aliendelea kutunza amani na umoja wa Watanzania. Tunakushukuru sana Mzee Mkapa. Waheshimiwa viongozi, hizi ni sifa na mafanikio machache yanayomhusu Mzee Mkapa. Na ni kwa kuzingatia hayo yote nimefarijika sana kuona Mzee Mkapa ameamua kuandika kitabu chenye kuelezea historia yake pamoja na utumishi wake ambacho amekipa jina My Life, My Purpose, A Tanzanian President Remembers. Nina matumaini makubwa kuwa kupitia kitabu hiki Watanzania wengi na dunia kwa ujumla wataifahamu vizuri na kumfahamu vizuri Mzee Mkapa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa haraka haraka nimekipitia kitabu cha historia ya maisha ya Mzee Mkapa. Japokuwa bado sijakimaliza, nimefarijika kuona kuwa mambo mengi niliyoyaeleza yamo kwenye kitabu. Mathalani kwenye sura ya kwanza na ya pili, Mzee Mkapa ameanza kwa kugusia masuala ya imani na kufanya kazi, a test of our faith na pray and work. Hii inadhihirisha kuwa ni kweli kwamba Mzee Mkapa ni mcha Mungu na ameelewa kwenye misingi ya ucha Mungu utotoni. Nilicheka kidogo pale nilipogundua kuwa Mzee Mkapa, kama ilivyokuwa kwangu, naye wazazi wake walitaka awe padri, upadri ukamshinda.
Na hii ni kwa sababu wanaoitwa ni wengi, wanaochaguliwa wachache. Lakini pia nimefurahi nilipoona ile picha amevaa kaputula na shati jeupe, halafu amechana wei hapa kwenye kinywele akiwa na nywele nyingi. Ile picha nayo imenifurahisha sana. Sikutegemea, na vijana wengi inawezekana hawategemei kama Mzee Mkapa ameshawahi kuota nywele hapo mbele. Kwenye sura zinazofuatia Mzee Mkapa ameelezea safari yake na mapitio aliyoyapitia. Kwa ujumla, ukisoma kitabu hiki utaona bayana kwamba kutokana na juhudi, nidhamu na uadilifu wake, mzee aliaminika na kupewa nafasi mbalimbali za uongozi, ambapo alikuwa mhariri wa magazeti ya chama na baadaye ya serikali, katibu wa habari wa Baba wa Taifa, mkurugenzi wa shirika la habari Tanzania SHIHATA, balozi wa Tanzania nchini Canada, Nigeria na Marekani, waziri wa habari, waziri wa sayansi na teknolojia, waziri wa mambo ya nje na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika hili nilicheka pia kidogo kwenye ukurasa wa 115 ambapo Mzee Mkapa kwamba baada ya kushinda kiti cha urais na kuapishwa mwaka 1995 alikwenda kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere kumuuliza namna ya kuunda baraza la mawaziri. Baba wa taifa akamjibu na nukuu, "Ben, this is your cabinet, not mine. Your government, not mine. So go and form it." Mwisho wa kunukuru. Nakumbuka majibu kama haya na mimi nilipewa na Mzee Kikwete wakati najiandaa kuunda baraza la mawaziri. Nilifikiri kabla sijaunda baraza langu la mawaziri la kwanza, basi nikamweleze huyu Mzee Kikwete anishauri na kunisaidia. Naye alinifukuzia huko huko mbali, wala hakunipa hata jina moja. Baada ya kumaliza muhula wake wa urais, Mzee Mkapa ameeleza kuhusu shughuli ambazo anaendelea kuzifanya kwa taifa letu na bara la Afrika kwa ujumla kupitia taasisi ya Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa Foundation. Ameendelea kutoa mchango katika jitihada za kuondoa umaskini na kuboresha huduma za jamii. Nakumbuka mwaka juzi nilizindua nyumba takribani 300 zilizojengwa kwa ajili ya utumishi wa afya nchini kupitia taasisi hiyo. Vile vile Mzee Mkapa ameshiriki katika jitihada za usuluhishi wa migogoro barani Afrika ikiwemo Kenya na Burundi. Aidha, kupitia jukwaa la uongozi Afrika, Mzee Mkapa amekuwa akishirikiana na viongozi wengine wastaafu katika kujenga uwezo wa kiuongozi na kuimarisha utawala bora barani Afrika. Kwa ujumla, naweza kusema kuwa kitabu cha Mzee Mkapa kimesheheni mambo mengi mazuri. Hata hivyo, napenda nikiri kuwa miongoni mwa sura zilizonivutia zaidi mimi binafsi ni ile ya 11 na 12. Sura ya 11 inazungumzia swala la mageuzi kuwa endelevu lisilo na ukomo, reforms and yet more reforms. Na kwenye sura ya 12 anazungumzia jitihada za kuondokana na utegemezi, struggling with the dependency syndrome, ambao ndio ulikuwa msingi wa kuanzisha kwa Mkurabita, Mkukuta, TASAF, TANROADS na kadhalika kama nilivyoelezea awali. Nimevutiwa zaidi na sura hizo kwa sababu mambo yaliyoelezwa humo, mageuzi na kujitegemea, ndiyo pia serikali inayoiongoza imeyapa kipaumbele kikubwa. Ndiyo maana tunajitahidi sana kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kufanya mageuzi kwenye usimamizi wa maliasili, biashara na uwekezaji, na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Yote hayo yanalenga kuifanya nchi yetu iondokane na utegemezi. Na hii inaonyesha kuwa huenda nilikuwa mwanafunzi mzuri wa Mzee Mkapa. Nitumie fursa hii, ndugu zangu, kurudia tena kumpongeza sana Mzee Mkapa kwa kuandika kitabu hiki na kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa na anaoendelea kuutoa kwa taifa letu. Aidha, napenda kuipongeza sana taasisi ya Uongozi, Uongozi Institute, kwa kuratibu zoezi Zima la uandishi wa kitabu hiki. Kama alivyoeleza ofisa mtendaji mkuu, kubwa la taasisi hili ni kuandaa, kuwaimarisha na kuwaendeleza viongozi ili kuchochea maendeleo endelevu barani Afrika. Bila shaka kuratibu machapisho kuhusu maisha binafsi ya viongozi ni sehemu ya utekelezaji wa jukumu hilo. Kupitia machapisho haya, sisi viongozi wa sasa na wale wajao tutaweza kujifunza masuala mbalimbali yahusuyo uongozi, hususan kuhusiana na bara letu la Afrika. Wito wangu kwenu taasisi, angalieni uwezekano wa kutafasiri kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo ni siku ya kusherehekea maisha ya Mzee Mkapa. Ni siku ya kufurahi. Hivyo basi sitapenda kuwachosha kwa hotuba ndefu, lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu fupi, ninaomba mniruhusu nisisitize masuala yafuatayo. Kwanza, niwahimize viongozi wastaafu wengine kuiga mfano wa Mzee Mkapa. Waandike vitabu ili uzoefu wao katika uongozi uwe chachu kwa vijana wetu wanaoinukia kwenye uongozi. Nimefurahi kusikia kuwa mchakato wa kukamilisha kitabu cha maisha ya Mzee Mwinyi upo mbioni kukamilika, na Mzee Kikwete naye anaendelea na uandishi wa kitabu chake. Sasa usiishie kwa viongozi tu wastaafu wa nafasi za urais. Tunataka na viongozi wengine. Nitafurahi kusoma kitabu cha Mzee Maalim Seif akielezea maisha yake. Nitafurahi kukisoma kitabu cha Mzee Warioba. Nitafurahi kukisoma pia kitabu kitakachokuwa kinamhusu spika wetu ndugu Ndugai na kueleza yeye amezaliwa Kongwa na mengine na kadhalika. Kipara hakikuwepo, kichwa changu bado kilikuwa safi, lakini huo mwaka 95 mzee huyu ndiye aliniinua. Sikujua kwa nini aliniinua. Binafsi naamini kauli ya Mzee Mkapa, nileteeni kijana huyu, ilitosha kunifanya nichaguliwe kuwa mbunge. Lakini Mzee Mkapa hakuishia hapo. Baada ya kuchaguliwa kwangu kuwa mbunge, Mzee Mkapa alinichagua kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi chini ya Mama Anna Abdalla, ambaye nashukuru kwa kunifundisha kazi.